بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. لفكي باب ما جاء في المصورين. باب ما جاء في المصورين. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد لما كان التصوير وسيلة الشرك المضاد للتوحيد، ilivyokuwa taswir kwa namna zake zote, mapicha ni njia inayowapelekea watu katika shirk waliyadhu billah, ambao ni kinyume cha tauhid. Na picha hapa iwe ni sanamu lililochongwa katika sura ya kiumbe kilichokuwa na roho, au zile picha zinazofahamika ambazo ndio ugonjwa ulioenea katika asri hii. لما كان التصوير وسيلة الشرك المضاد للتوحيد ناسب أن يعقد المؤلف هذا الباب. Kwa hivyo kanasibiana katika kitabu hiki mwandishi aweke mlango huu libayani tahrimihi wa ma warada fihi min alwa'id alshadid, ili kubainisha uharamu wake na yale yaliyokuja kutoka katika sheria katika makamio makali kwa mtu mwenye kufanya kitendo kama hiki. قال رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى. Na hii yajulikana kama hadith qudsi, na pia hujulikana kama hadith ilahi, na ina majina kadhaa ambayo ahlul hadith wameipa hadith kama hii. قال الله تعالى: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي. Mlango umekuja babu ma jaa fil musawirin, ay min alwa'id alshadid, katika makamio makali. Akataja hadithi ya kwanza, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asema waman adlamu ay la ahada adlamu minhu, hakuna mtu ambaye ni dhalim kuliko huyo. Yupi huyo? Mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, lianna almusawwira yudahi khalq Allah, kuliko yule aliyekwenda akajaribu kuumba kama ninavyoumba mimi, na bila shaka hawezi kuumba, lakini yule mwenye kusawirisha picha yoyote huwa amemwiga Allah subhanahu wa ta'ala katika kule kuumba kwake. Na hapa sio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha kuwa kuna kiumbe ambaye aweza kuumba, la. Kwa ushahidi wa hii hadithi hapo mbele akasema falyakhluqu dharratan, Wadharra hiya an-namlatu as-saghira. Falyakhluqu amru ta'jiz wa tahadd wa tahdid, ni amri ya ta'jiz, bimaana ni kama mtu akuamrisha jambo ambalo huwezi kulifanya, tena ni challenge, tena ni makamio fi nafsi alwaqt. Falyakhluqu dharratan, na waumbe kama ni wa kweli mdudu chungu ndogo yule, waumbe mfano wake, bimaana waumbe kisha kile kiumbe walichokiumba kiwe na roho, kiwe na vile anavyokuwa chungu namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au liyakhluqu habatan, ta'jizun akhar, ta'jiz nyingine hii Allah amewapa waumbe habba, ay habata hintatin fiha ta'mu wa maddatu nabatin wa intajin, waumbe mfano wa tembe ya ngano, ambayo tembe kama ile ya ngano ina ladha, kadhalika yaweza kupandwa ikatoa mmea, na waumbe mfano wake. Na hii ni kuonyesha kweli jambo hawaliwezi. Au liyakhluqu ta'jizun akhar, au li sha'iratan naw'un akhar min al-hubub, sha'ir aina nyingine katika nafaka, na watengeze na waumbe mfano wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika hii hadith qudsi kuwa hakuna aliyekuwa dhalim zaidi kuliko yule ambaye amekwenda kutaka kuumba kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ayataja kapokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu wakielezewa uharamu wa taswira hudhania kuwa hili jambo wamelibuni mawahabi kama wanavyodai wao, kwa hawa mawahabi wamezidi, basi kila kitu kwao hakifai. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi. والمعنى الإجمالي للحديث قال يروي النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أنه يقول لا أحد أشد ظلما يرحمك الله ممن يصور الصور على شكل خلق الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwasema hakuna mtu ambaye ni dhalim zaidi kuliko yule ambaye achora sura na kutengeneza sura kwa shakli ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyokuwa na roho, ama ikiwa ni mti, ama ikiwa ni majabali na viumbe vingine ambavyo havizingatiwi katika hivi vilivyokatazwa, la bas. Bahari mtu akapiga picha, la bas. Jua, mwezi na vinginevyo katika viumbe ambavyo havihesabiki katika vile ambavyo ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu bidhalika yuhawilu mushabahata Allah fi fi'lihi, kwa sababu kwa kitendo chake kama hiki ajaribu kumwiga Allah subhanahu wa ta'ala katika kitendo chake, katika jambo ambalo hakuna mwenye kulifanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maradhi wallahi. Kuna watu wagonjwa wallahi, maradhi haipiti siku mtu hufanya kitendo kama hiki. Kuna watu haipiti siku lazima atapiga picha. Na sasa hivi katika hizi simu za mkono ambazo zimekuja takriban zote zina picha, hata zile za black and white pia siku hizi bado pia zawekwa picha. Namna watu walivyovama katika janga kama hili. Na mtu aenda kununua kitu cha kwanza auliza kuhusu namna gani picha yake ikoje, si kwa kuwa ataka kupiga miti, Hana haja na hiyo miti, wala hana haja na bahari, wala hana haja na majabali, wala hana haja na chochote katika hiyo. Yeye haja yake kubwa ni kuwa kila siku asubuhi akiamka akiwa yuwala ile selfie, apige picha iwala na la chakula fulani. Ikifika ghada kadhalika, leo ndikuwa lunch pamoja na mtu fulani, kisha apige picha selfie. Wengine mpaka wakafa kwa ajili ya mambo hayo. Yuko mahali hatari, yeye ameshika simu hivi, gongo la mbali na gari, ama anguke kutoka juu ya nyumba mpaka chini. Nini alikuwa afanya selfie. Sallallahu alaihi wasallam. Wengine mpaka kufikia kutumia uongo. Nyi hamjawaona watu ambao humwambia mtu ampige yeye ajifanye inua mikono omba dua. Omba haswa wakienda watu Haramain, Makka na Madina. Madina kuna ile milango yake ile mizuri sana, imetengezwa, ina mandhari nzuri. Basi ikifungwa tu ile, ikianza ikifungwa tu ile baada ya isha pale ikifungwa tu hivi, basi utaona vituko. Jamaa ukimbilia kwenye ule mlango kwa sababu ndio background nzuri sana. Kisha wengine wakakaa omba dua, wengine wakakaa wajifanya wafikiria, wengine wakakaa kama mwenda wazimu tu, mtu akafanya vituko vituko hapo pia. Na wengine haswa wamuona mtu yamwambia mwenzake piga picha, alafu yapiga magoti ajifanye kutashahud, wallahi na aswali, kisha kishabua picha, hebu nione nitoka vipi vizuri, twende. Si ati waswali, kadhab. Haya mambo yafanyika sababu ni maradhi, ni maradhi ambayo yameenea. Nasallallahu alafiyata wassalama. لأنه بذلك يحاول مشابهة الله في فعله، ثم يتحداه الله عز وجل ويبين عجزه عن أن يخلق أصغر شيء من مخلوقاته وهو الذرة. Allah subhanahu wa ta'ala baada hapo akatoa challenge kubainisha udhaifu waliokuwa nao wanadamu, kuwa ikiwa ni wa kweli basi na waumbe kiumbe mdogo kabisa katika viumbe wake ambaye ni mdudu chungu, waumbe. Bal huwa ajizun an an yakhluqa ma huwa adna min dhalika wa huwa aljamadu as-saghir, bali hana uwezo na uwezo wake uko chini sana hata kuumba kile kisichokuwa na roho, tena kitu kidogo kabisa. Wa ma'a dhalika, yani tembe zile nafaka hawezi. Wa ma'a dhalika la qudrata lahum ala dhalika kullihi, pamoja na hayo hawana uwezo wa haya yote, hawana uwezo nayo. Lianna Allah huwa almutafarridu bil khalqi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, hakuna yeyote anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة ذكر هذا الحديث في الباب أنه يدل على تحريم التصوير وأنه من أظلم الظلم. مناسبة وكتاجwa hii hadithi katika mlango huu ni kuwa ni dalili ya uharamu wa mapicha, uharamu wa taswir, na kuwa ni katika dhulma kubwa sana, ni miongoni mwa dhulma kubwa sana. Na maelezo haya yatosheleza kwa wale ambao wafikiria kuwa hao wanaoita masalafi ahlus sunna kuwa ni wao ndio waliozua jambo la uharamu wa mapicha. Kuna watu walinasibisha hivyo, bali kuna watu wengine hufanya istihza, wengine hufanya istihza, bali wachukulia ni katika aibu, ni katika upungufu walionao ahlus sunna kufanya jambo hili la kujikataa na kujiweka mbali na mambo ya mapicha. Wao waona ni upungufu kwa wao. Na hapa pengine mtu aweza kuuliza, na video je, mbona tuona maulama wengine wa sunna wavutwa video? Je, kuna uharamu katika masala ya mapicha haya mavideo? Kwa kweli iko ikhtilaf baina ulama sunna katika kujuzu au kutojuzu, Ingawa wallahu a'lam, kauli ambayo huenda ikawa ina nguvu zaidi ni kuwa mtu ajiepushe hata na mavideo pia, ajiepushe nayo. Na hili utalipata na maelezo yake mazuri katika risala ya al-Allama Muqbil al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah ana risala kwa jina Hukmu Taswir Dhawat al-Arwah au Hukmu Taswir, kitu kama hicho. Hii risala ni maarufu na yapatikana kila mahali, hata mitandaoni ukiingia utaipata. Chukua usome, kisha uangalie hujja alizokuja nazo Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi kwa dalili ya uharamu wa mapicha kwa namna zake zote. Na pia nataka tufahamikiane kitu kimoja. Mtu haitwi hizbi kwa sababu avuta video. Kwa kuna watu wasema wale tumie lugha, ukivuta video tu hizbi. Nani anasema maneno kama haya? Hakuna anasema maneno kama haya. Mtu hahizibishwi kwa kuwa eti avuta video. La, si kweli. Si kweli maneno kama haya. Lakini watafuta namna ya kuchafua lile jina na kufanya watu waonekane hawa kwa mambo mengine ambayo hata maulama wengine wafanya. Basi semeni Fauzan hizbi, sema hivyo, alafu sema hivyo, semeni basi Fauzan hizbi. Ya jahil, mwanzo ungeuliza hao wanaosema kweli nyinyi mwasema hivyo, nyinyi ni waongo, ni waongo katika madai yenu hayo. Na kama mna insaf na uadilifu, mwanzo mngekuja mkauliza, hivi kweli mtu akiwa yovuta video basi ashakuwa ni mubtadi', ni hizbi kwenu? Kisha sisi tukwambie, lakini situsingizie mambo ambayo hatujayasema, sababu si kweli maneno yako. Na hata kwa mfano mtu akapiga picha, hawi hizbi kwa kuwa apiga picha. Sisi tutasema hii ni kabira min kabair adh-dhunub, ni katika madhambi makubwa. Lakini kumwambia mtu kuwa sasa wewe ushatoka katika Uislamu ama ushatoka katika sunna kwa sababu ile picha moja ulipiga ama mbili, la. Hata nasihiwa kuwa hiki kitendo ni kibaya, ni kitendo kiovu, na hii yaingia katika hukumu ya kabira min kabair adh-dhunub. Kwa hivyo wasinyoshee vidole salafiyun kuwa hawa ukivuta video tu wewe hizbi. Ama wengine wakasema, mwajua kwa nini hawavuti video? Tuambie shekhe mkubwa, kwa nini hatuvuti? Kwa sababu hakuna mtu yuwasikiliza. Kwa sababu hakuna mtu yuwasikiliza. Sasa waona wakivuta ile video watavuta nguzo tu za msikiti. Mmoja asema wasikilizwa na nguzo tu wale. Ni kweli yawezekana, na ule wingi wa watu na uchache wa watu si dalili ya haki au ya batili. Na tukiangalia katika Qur'an tunaona maneno ya Allah yako kinyume na madai kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kuzungumzia wale walioamini pamoja na Nuh, wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuh isipokuwa wachache. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Sasa hizi aya tuzipeleke wapi? Shekhe mkuu mwenye kufanya istihza, watu wafanye istihza. La, hatuvuti mavideo kwa sababu tuitakidi ni dini kuwa haifai, ndio maana tufanye hivyo. Sema lingine sasa, tafuta lingine la kuzungumza. Maana mtu akitaka kuzungumza jambo mwanzo arudi kwa yule asiyefanya. Wewe kwa nini ufanye hivi? Kwa sababu sisi ni nguzo tu za tusikiliza. Mambo ya kipuzi haya, maneno ya kipuzi haya. Sababu mtu mlinganizi hataulizwa juu ya wale watu walifuata aliyozungumza au la. Fa inma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. Mitume wa Allah ndio hivyo, kwa wao wafikishe, jukumu lao ni kufikisha. Sasa masala ya kuwa wamekubaliwa na watu wao hawakukubaliwa si juu yao. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa kuwa wanaosikiliza ni wengi, wanaosikiliza ni wachache. Kwani wangapi tumeona wasikilizwa na wengi, alafu maisha yao wale watu wabadiliki, wako vile vile tu, maisha yao wabadiliki. Yani bimaana waweza kwenda wewe kwenye darasa mwaka mzima, wewe yule yule tu. Kwa mfano kama wewe wa isbal, basi utakuwa na isbali lako wewe miaka yote musbil tu, ukienda waburura nguo tu. Ikiwa una jambo fulani la makosa utabaki nalo maisha yako. Hii yatosheleza kuwa hakuna athar katika da'wa yoyote ambayo haiko katika misingi ya manhaj ya ahli sunna wal jamaa na manhaj ya salafu salih. Da'wa hiyo haiwezi kuwa na athari kwa mtu, haiwezi. Na watu wajua na waona athari ya da'wa salafia katika mujtamaa. Wangapi katika watu ambao walikuwa katika hali mbovu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake, kwa neno moja au maneno mawili ya ilmu akayasikiliza, ikawa yamemnufaisha biidhnillahi ta'ala katika dunia yake, na biidhnillahi atamnufaisha katika akhira yake. Ni mara ngapi mtu akaingia hali yake iko hivi, tabia yake iko hivi, mara ghafla akafanya nini? Akabadilika. Na ila kutosheleza kukuonyesha kuwa da'wa ya ahli sunna ni da'wa ambayo ina athar, kwa sababu manhaji yake ni ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wengine waistiza. Siku moja namuona khurafi mmoja, yani sijaona jahil kama huyu, ajhal min himari ahlihi, huyu ni mjinga hata kuliko punda wa kwao. Eti azungumza kuhusu picha. Haya, watuambia picha haramu na malaika haingii katika nyumba ambayo ina nini? Mapicha. Alikuwa atakusema nini? Sasa fanyeni hivi, nijazeni mapicha alafu malakul maut asiingie huko ndani. Wewe mpumbavu kweli kweli. Sasa maneno gani anazungumza? Wajua maana ya malaika hawaingii nyumbani ukiwa na picha nini? Ni malaika wa rahma kama ilivyothubutu, hawaingii katika ile nyumba. Lakini eti ujiwekee mapicha ndio usife. Kisha atoa dalili ya kuwa malaika waingia katika majumba ambayo na mapicha, wakati Mtume sallam asema innal malaikata la tadkhulu baitan fihi suwar. Haya maneno ya Mtume sallam. Na wewe nenda kasome shuruhat za ulama wakusudia nini maneno ya Mtume sallam, wakusudia nini, utayapata haya maelezo. Sasa kwani kuna wangapi wankufa na mapicha kwenye vifua vyao? Oh, kumbe hivi nyinyi katika akili zenu mwafikiria ahli sunna ni wajinga kiasi cha kuwa eti waseme ukiweka mapicha malakul maut aingie utaishi milele. Naona wazimu kweli kweli. Wallahi hadha min aljahl waljunun funun, aljunun funun. Kisha fanye sasa basi na pesa pia wasibebe. Aha, na nyingine na pasipoti pia wasitoe, na nini nyingine, kitambulisho, na kitambulisho pia wasitoe. Haya mambo ya dharura, wadharurat tubihu almahdhurat. Kama huu mlango haujaupitia nenda kaupitie. Mlango wa dharura ni mlango tofauti kabisa. Sasa usiuchukulie mlango wa dharura ukaupanua sasa. Na hawa pia wako wanaofanya istiza, na watu wamekaa wasikiliza, wacheka wacheka, furahi, waona zungumza na maana, kumbe zungumza maneno ya kijahili kabisa. Ni kama yule anayesema kuwa mbona jua limepatwa Saudia watu wanswali, mbona huku kwetu wakuswali, mbona mwezi ukionekana Saudia na hapa wafunga wengine. Baba wewe, sikujua kumbe jua na mwezi ziko sawa kwako. Mwana wa chuoni gani aliyekutangulia kusema maneno ya kijahili kama haya? Pamoja na kuwa twasema kuwa kila mmoja afunge na kwao, lakini hatuwezi kutoa hoja ya kijinga kama hii. Hii ni hoja ya kijinga. Na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah, na namna wanavyowapambia awam masakini hawaelewi. Watu wakapambiwa mambo wakaona hawa watu waovu sana. Mwanzo walianza hawampendi mtume, hiyo ishakwisha, isha expire hiyo. Sababu sasa hivi hakuna mtu utamwambia wale hawampendi mtume atakuangalia. Wao wenyewe wasema hao mnaowasema hawampendi mtume sallam wamfanana na mtume sallam zaidi kuliko sisi. Wenyewe wasema hivyo.
Kwa hiyo hii isha expire hii. Sasa watafuta nyingine latest watoe na istihza wanazifanya dhidi ya ahli sunna. Lakini kwa munsif mwenye kuitaka haki akisikiliza na kuwa makini atajua kuwa hapa ni ubabaishaji tu. ما يستفاد من الحديث: أولا تحريم التصوير وبأي وسيلة وجد. نون شيخ الفوزان سمنا UHARAMU WA KUPIGA PICHA* kwa njia yoyote ile, wa anna almusawwira min adlam adh-dhalimin, na kuwa mwenye kufanya jambo hili la taswir ni katika madhalim wakubwa. ثانيا وصف الله أنه يتكلم. Kuna sifa hapa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wallah yazungumza. ثالثا أن التصوير مضاهاة لخلق الله ومحاولة لمشاركته في الخلق. تصوير ni kuiga kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kushirikiana na yeye katika kuumba, jambo ambalo haliwezekani. Rabi'an anna alqudrata ala alkhalqi min khasa'is Allah subhanahu wa ta'ala. Uwezo wa kuumba hakuna aliyenao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, isipokuwa kwa baadhi ya masufi ghulatu sufia, wao waitakidi kuwa mawali pia waumba pamoja na Allah. Wao waitakidi kuwa mawali waumba pamoja na Allah, kama nani? Ali al-Jufri. Ali al-Jufri yeye waitakidi kuwa kuna mawali waweza kuumba watoto katika matumbo ya kina mama pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wassalam. Itikadi hii ya balai. Hii itikadi yajua ni hatari sana. Yaani kumaanisha kuna wengine waweza kuzaliwa bila ya baba pasi na Isa alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kuzaliwa kwake kuwa ni muujiza. Hivi kuna mawalii wengine wengi humu waweza kuzalisha akina mama bila ya baba. Jamaa, basi pia hili Al-Jufri sijui huwa hawa masufi wamtetea vipi katika hili, ama wao pia waitakidi hivyo. Hii itikadi ni kufur wal billah. Kisha ukisema hivyo wasikia asema mwana wa chuo ni mkubwa kafiri. Tartibuni. Tusema itikadi hii ya kuitakidi kuwa kuna anayeyumba pamoja na Allah ni shirkun akbar, tena shirkun fi rububiyya. Na ndio maana wakakasirika masufi siku zile nilipozungumza nikasema Al-Jufri ni Abu Jahal wa zama hizi. Huyu amemshinda Abu Jahal. Wacha Abu Jahal. Abu Jahal hajawahi kusema kuwa kuna mtu ameumbwa na wali, hajawahi. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Hawasemi ni mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hateteeni sasa. Yani utamtetea mtu kwa namna yote ile, hata akikosea katika kosa kubwa ambalo ni karitha. Wakati mwingine watamani kumtetea jamaa yako, lakini da ufikia maka hey bwana wewe acha urongo bwana, anta kadhab ya akhi. Mwambie mbele ya sura zake, wewe muongo katika hili bwana, hebu ili rekebisha hili. Kuna mengi yale ya kilemba yale sawa waweza kutudanganya, eti kilemba chake ankirithi kutoka wakati wa Mtume sallam. Mtume sallam akampa Ali, Ali akampa Hussein, Hussein akampa hivyo, akataja silsila mpaka ikafika Terimu. Haya tunkubali hiyo, wajue mfano na Tom and Jerry nini, katuni katuni tu, tuseme tunkubali kwa mfano hiyo. Basi hili la kuumba pia, malakum fa aina tadhhabuna ya jamaa, mwenda wapi? Hii ni hatari sana. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana wakapewa challenge ya kuumba ikiwa wana uwezo wa kuumba. Ama utakuwa katika hii ni katika karamati wazitaja, karamati al-awliya. Mwanafunzi amemuona shekhe wake, muridi amuona shekhe wake wa tariqa ameweka mapicha kwenye nyumba, Akawa yuwatizama kwa kushtuka, mbona shekhe wangu afanye hivi? Ile shekhe akamgundua akamwambia, wewe washtuka na hizi? Anasema hadithi, anasema kuwataamrishwa wapulizwe roho siku ya kiyama na hawezi kupulizwa, huwezi kuwapuliza. Asema hilo tu. Wale ndege wakatoka hivyo wakaruka. Hii katika karamato eleza katika vitabu vyao. Akavio wao wote wakapata roho zao. Asema wale wanyama wakatoka wakawa hai. Na hii ni katika karamati al-awliya. Mimi nitasimamia hapa, watu mkiwaeleza kuhusu wao mtashika kichwa. Acha hapa hapa atosha. Wacheka, kuna watu waamini tena ndani ya nyoyo zao kuwa ni kweli kweli kabisa Abdul Qadir Jilani pia na Malakul Maut na walifanya hivi na walifanya hivi, yote hawaamini. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah wal-aql, na akili timamu pia, alhamdulillah. Sababu anaitakidi kama haya akili yake si timamu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.